Nchini, wanaharakati katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wamejitokeza na kupendekeza kuwa yafaa sheria mwafaka iwekwe ili kukabili maafa yanayoelekezwa kwa wanawake. Wakiongozwa na Jacqueline Koech, wanaharakati hao wamewarai wakazi ambao wanapitia dhulma katika jamii kujitokeza na kuripoti visa hivyo ili hatua muhimu zichukuliwe. Kwa sasa tunaungana na mwanahabari wetu Fabian Kibet akizungumza na wanaharakati hao katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, atujuze zaidi. Fabian.
Naam, asante sana mwenzangu na kupata kwa njia shwari katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, na leo niko na wanaharakati ambao wanatetea haki ya waathiriwa wa dhulma katika jamii haswa katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Pengine tu bila kupoteza wakati, wacha tusikize kutoka kwao Jackie. Ukianza tu kwa majina tueleze nini leo mmekuwa na shughuli gani leo katika kaunti ya Elgeyo Marakwet?
Asante sana. Kwa majina naitwa Jacqueline Koech. Mi ni mwanaharakati kwa masuala ya kijinsia, na siku ya leo tumekuwa tuki convene a meeting or an event yenye ilileta wanaharakati wote katika sekta ya the government sector, the human rights defenders, pamoja na the clergy na community. So siku ya leo tumekuja hapa kuelezana jinsi ya kumaliza mambo na femicide issues, kwa sababu tumeona with the latest statistics katika nchi yetu na pia katika county ziko on rise.
Pengine tu swali la pili ni kuulize hali iko vipi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet na mbona nyinyi mmejianzisha na hii shughuli nzima?
Hali ya on issues femicide katika kaunti yetu ya Elgeyo Marakwet bado tunaona ni issue kubwa kabisa, especially kwa wakimbiaji na within the communities zenye bado ni poverty stricken, wale mapato yao iko chini.
Pengine tu swali la mwisho ndio nipate fursa ya kukuruhusu uende kuchapa shughuli zingine. Mnalenga nani haswa katika kaunti?
Kama End Femicide chapter ya Elgeyo Marakwet tunalenga haswa the judiciary, those that are within the justice system, kuona these people are brought to books na tupate justice kwa the victims ama the survivors of the same. La pili tunalenga the county government, especially the county assembly and the executive, waweze kuja na sheria ama policies zenye zita protect women and even our girls.
Shukran sana daktari, karibu sana, uko live katika TV47. Leo wanaharakati wamezungumza, pengine tu tupe taswira hali iko vipi, na pengine tutueleze ni aina gani ya dhulma haswa tunashuhudia katika kaunti yetu ya Elgeyo Marakwet.
Asante sana kwa majina, naitwa Jonathan Tanui, ninasimamia reproductive health in county yetu ya Elgeyo Marakwet. We are experiencing gender-based violence cutting across all forms of gender-based violence in this county. But I also want to say that the issues, the sexual gender-based violence is in a rise in this county, and we are seeing the numbers coming up from all the facilities.
Shukran sana. Pengine tu kwa nusu dakika, pengine ushauri wako kwa jamii ni
Ushauri wangu kwa jamii ni kwamba ni mzuri tuweze kuwaeleza waweze kuelewa jinsi ya kureport because we still have reports from all the facilities, but the reports are not adequate as such.
Shukran sana daktari kwa muda wako. Bila shaka mwenzangu aje tupate pia kusikia kutoka kwa mwathiriwa ambaye alipitia dhulma katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Kwa majina naitwa Nancy Chepchirchir Sawe, mkaaji wa Kimwarer. Mnamo tarehe 25 mwezi wa 10 tulipoteza kazini wetu ambaye alikuwa anaitwa Sheila Chepchirchir. Alikuwa mwaka 17 na alikuwa akili yake ilikuwa mzuri sana. Sasa wakati alipotea, tukamtafuta siku 2, siku 3, tukaenda kwa polisi tukaripoti kuwa amepotea. Baada ya siku 3 akapatikana mtoni kwa maji.
Unashuku nini ilifanyika?
Tunashuku kuwa alinajiziwa kisha akatupiwa kwa maji.
Hadi sasa nini naendelea?
Juhudi zetu ya kupata haki ya huyu msichana ilikuwa ngumu, kwa maana baada ya mwili kupatikana, tukijaribu kufuatilia haki.
Sawa sawa, shukran sana. Pole pole, na najua unapitia majungwe. Naam, shukran sana mwenzangu. Huyu amekuwa mmoja tu wa waathiriwa ambaye anapitia dhulma za kijinsia katika jamii ya Elgeyo Marakwet, na haswa yeye mwenyewe ametueleza kuwa jamaa mmoja wa jamaa zao aliuawa na baada ya kubakwa na kutupa kwenye mtoni. Kutoka kwangu sila shida marekesha kwako, mimi ni Fabian Kibet.
Naam, shukran sana Fabian Kibet kutoka Elgeyo Marakwet.